Kumekuwa na stori nyingi sana ambazo zinamhusisha msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na kuwa kwenye mahusiano au huenda ameshafunga ndoa msanii huyo, lakini stori hizo zimekuwa bado hazijawa na uhakika kutokana na kila mtu kusema lake. Lakini mama yake siku si nyingi aliweza kuweka ujumbe kwenye Instagram ukiambatanisha na picha ya msanii huyo Diamond Platnumz akimtaka afunge ndoa au aingie kwenye ndoa, kwani atafurahi kuona mwanae akiwa kwenye ndoa akiwa yuko hai bado. Na huenda jambo hilo lilimpa hisia Diamond tofauti na kuamua kuwa mwazi au kuamua kufanya jambo, lakini bado haijafahamika hiyo, na sisi tunaendelea kufuatilia. Basi pale tutakapojua tena kukujuza, lakini mbona kukuletea story tofauti tofauti. Na leo hii kama utakuwa umepita kwenye Insta story ya msanii huyu, kuna habari ambayo inaweza ikawa si nzuri kwa Wema Sepetu, kwa Tanasha Donna, kwa Zari the Boss Lady, lakini pia kwa Hamisa, kwani tunaamini wanawake wote hawa washawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa msanii huyu amefunguka jambo ambalo ukilisoma unaweza kugundua basi katika mahusiano yake yote aliyopitia hajawahi kujisikia anavyojisikia kwenye mahusiano ambayo yuko nayo sasa. Ameandika hivi: dunia ina mambo ya ajabu sana. Yaani ghafla unajikuta kwenye upendo ambao haujawahi kuufikiria. Unajikuta una furaha na kuridhishwa na kila unachofanyiwa, kweli kuwa uyaone. Huo ndio ujumbe ambao ameweka msanii huyu. Sawa, huenda wale wote ambao walikuwa naye kwenye mahusiano basi alikuwa hajajisikia hivi vitu ambavyo ameamua kuviandika siku hii ya leo. Lakini siku ya kesho na jambo lake pale Hyatt Hotel, na sisi Msasa Media tutakuwa pale kuhakikisha tunakuletea ni jambo gani. Basi huenda ikawa ni ndoa. Cha muhimu tu hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili tu utakapoweka habari yoyote wa kwanza kuisikia, lakini pia wa kwanza kuitazama. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, na kwenye YouTube tunapatikana kama Msasa Media. Na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.